Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Nandy na yeye alikuwa mmoja kati ya waalikwa waliohudhuria ndoa ya Jux pamoja na Priscilla huko Lagos nchini Nigeria, na tulishuhudia ni kwa namna gani Nandy alivalia gauni fulani hivi la kupendeza na watu wengi wakamsifia kwenye mitandao ya kijamii kuwa Nandy hajawahi kukosea namna ambavyo anavaa, lakini pia makeup yake ambayo amekuwa akiifanya basi ni makeup ambayo inampendeza sana, lakini pia kwa namna fulani hivi tunaweza kusema shepu lake linambeba kwa kiasi kikubwa. Nguo yoyote ambayo anaivaa basi Nandy nguo hiyo inaweza kumkaa. Sasa kuhusiana na history ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuhusisha msanii Diamond Platnumz kuamua kuanza mahusiano ya kimapenzi na mwigizaji wa filamu huko nchini Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Diana Eneje. Story hiyo watu wengi wameipokea kwa namna tofauti tofauti, ikiwemo wale watu wa karibu wa msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona Juma Lokole binafsi alionekana kumpokea huyo shemeji mtu na kudai kuwa ni msichana mrembo, lakini pia akafurahia bosi wake kwenda kubadilisha nchi kwa sababu unaweza kuona Diamond akioa Nigeria basi ni kama vile amemfuata Jux. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kuhusiana na Zuchu. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz? Kwa nini msanii Diamond Platnumz ameamua kumfanyia mambo yote haya msanii Zuchu, licha ya kwamba Zuchu alimvumilia kwa kipindi kirefu? Sasa baada ya shughuli ya ndoa ya Jux kukamilika, basi wasanii walikuwa na interview mbalimbali na waandishi wa habari, na moja kati ya msanii ambaye alikuwa na interview basi ni msanii Nandy, na aliongea mambo mengi sana kuhusiana na ndoa hiyo ya Jux kuwa imekuwa ni ndoa nzuri sana ambayo imefunika kweli kweli, na ameakiri waziwazi na kudai kuwa imekuwa ni ndoa ambayo imemfunika hata ile ndoa yake ambayo alifunga na mwanaume wake ambaye ni Billnass. Sasa baada ya maswali yote kuendelea, kuna moja kati ya swali ambalo Nandy aliulizwa kwa mtazamo wako kuhusu hili swala la msanii Diamond Platnumz kutaka kumuoa Diana upoje? Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwepo katika ndoa ile na alishuhudia mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na huyo muigizaji wa filamu Diana Eneje. Kwa jicho la kwake la tatu, ni kitu gani ambacho alikiona? Ni kweli hizi tetesi za msanii Diamond Platnumz kuonekana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu Diana Eneje zipoje? Lakini pia akapewa nafasi ya kumshauri Zuchu kama mdogo wake katika haya mahusiano ya msanii Diamond Platnumz. Msanii Nandy kitu cha kwanza aliongea na kudai kuwa katika mahusiano hakuna mtu ambaye anaweza kumshauri mtu, lakini pia kitu kingine ni Zuchu binafsi aangalie moyo wake, kama anampenda msanii Diamond Platnumz basi aendelee kung'ang'ania na kuvumilia maumivu ambayo amekuwa akiyapata. Lakini pia Nandy kwa upande mwingine akaamua kutoa ushauri wake yeye kama dada, licha ya kwamba Nandy pamoja na Zuchu ni watu ambao hawana mawasiliano mazuri, yani wamekuwa ni watu ambao wana upinzani mkubwa katika swala zima la kimziki, wamekuwa wakishindana hapa na pale mpaka kupelekea mashabiki kuuliza maswali, kwa nini Zuchu na Nandy hawajawahi kufanya kolabo ya pamoja, na ukiangalia wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Lakini Nandy akaamua kumshauri Zuchu kama mdogo wake kuwa akiendelea kung'ang'ania mapenzi kwa msanii Diamond Platnumz basi ataweza kuumia, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond kwa namna fulani ni kama vile bado ni msanii ambaye ujana haujamuisha, yani bado anaendelea kula ujana. Umri wake unamruhusu kuoa, lakini yeye binafsi hajaamua kutaka hili swala la kuoa aliweke serious sana. Wengine wamekuwa wakidai kuwa msanii Diamond Platnumz huenda ilo sharti la mganga ambalo amepatiwa au sharti la chama cha Freemason ambacho inasemekana Diamond ni mwanachama wa chama cha Freemason, kuwa amepatiwa sharti asioe, yeye azae tu na wanawake lakini asifunge nao ndoa, linamtesa. Hizo zimekuwa ni tetesi tu ambazo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mitaani kwa mashabiki kadhaa ambao wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond ana pesa, ana kila kitu lakini hahitaji kuoa wala hataki kusikia swala zima la kuoa. Sasa Nandy kwa upande wake ameamua kulizungumzia hili swala kwa kuangalia pande zote mbili, kwa Diamond lakini pia kwa msanii Zuchu. Aliongea na kudai kuwa msanii Diamond Platnumz huenda kwa sasa hivi hayupo tayari kuingia katika majukumu ya ndoa, kwa sababu ukiangalia ukiingia katika majukumu ya ndoa katika kazi ya sanaa ya muziki ni kama vile muziki utaenda kushuka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mambo ya ndoa ni mambo ya tofauti sana. Lakini Nandy akaliongelea kwa namna nyingine na kudai kuwa kitu kikubwa ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu wote ni wasanii. Sasa hadhani wala haoni kama kuna pingamizi yoyote ambayo inaweza kumsababisha Diamond asimuoe Zuchu, kwa sababu ukiangalia wote wanafanya kazi moja, wote ni wasanii wa muziki, na endapo wakaoana basi huenda kazi yao ya kimziki na biashara za mziki ambazo Diamond amekuwa akiziendesha kama vile record label yake ya WCB Wasafi inaweza ikakua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu mchango wa mwanamke karibu na mwanaume basi unakuwa ni mkubwa sana. Na ukiangalia Nandy amefanya vizuri sana licha ya kwamba ameolewa na mume wake Billnass, kwa jina lingine William, ambapo ndoa yao ilitikisa kweli kweli taifa hili la Tanzania, na tulishuhudia waziwazi kwa namna fulani Nandy kipindi kile alikuwa ni mjamzito, lakini waliweza kufanikisha swala lao zima la ndoa, na kimziki bado Nandy yuko vizuri, na tulishuhudia katika ugawaji wa tuzo za Trace, Nandy ndiye msanii wa kike ambaye aliibuka kidedea, aliwapita hata wale wote ambao hawana watoto wanaendelea kupambana na mziki, na hivyo Nandy akadai kuwa swala la ndoa halimzuii mtu kufanya mziki, wala swala la ndoa halimsababishi mtu aweze kuiacha kazi yake ambayo anaipenda. Mfano mzuri ni yeye binafsi, ameolewa na Billnass, lakini bado anaendelea na mambo yake ya kimziki na mume wake anaendelea na mambo yake ya mziki kama kawaida, na hivyo basi ameamua kumtaka Zuchu aendelee kuvumilia kama moyo wake unaendelea kukubali kuwa na msanii Diamond Platnumz, basi asikate tamaa na maneno ya wakosaji, kwa sababu hata yeye kwa Billnass alipitia kipindi kigumu sana, lakini aliamua kupambana huku na kule ili mradi tu aweze kufanikisha kuolewa na Billnass. Huo ni ushauri wa Nandy ambao ameutoa. Lakini kwa sasa hivi story kubwa ni hii story ya Diamond Platnumz kutaka kumuoa Mnigeria huyu Diana Eneje. Itakuwaje kwa Zuchu? Itakuwaje Zuchu atajisikiaje atakapoona msanii Diamond anakwenda kumuoa mwanamke ambaye amemkuta yeye katika penzi zito la msanii Diamond Platnumz? Ukiangalia Zuchu ndiye msanii ambaye amedumu katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu. Wanawake wote hapo nyuma walishindwa kabisa kuendelea kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz kwa sababu Diamond alikuwa ni mwanaume ambaye hatulii, yani ni kiruka njia, anahangaika na wanawake huku na huku. Sasa itakuwaje Diamond Platnumz atamuoa Diana Eneje Mnigeria au atamuoa msanii Zuchu? Kwa mawazo ya Nandy bana, amedai kuwa hii ni kapo ambayo inapendeza sana, yani Zuchu pamoja na Diamond wanaendana vizuri na wakioana basi watafurahiana. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.